Wana matengenezo kipindi cha mwisho lazima wajue historia yao. We must understand our history. Kama Stefano alianza historia, alianza kabla apigwe mawe mwana matengenezo, alianza kuwasomea historia yao Waadventista wa Sabato, wakakasirika, wakampiga mawe Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 7.
Kabisa.
Si aliwasomea historia yao mahali wametoka, Akawaonyesha yote.
Yote.
Alipomaliza wakasema hatutaki hiyo historia, sisi tunaitwa New Organization, na wakampiga mawe, wakamalizana naye cash cash. Ng'ambo, a white man, we are able to import preachers. Unasikia vile wanajigonga vifua? Tunaweza kuimport mzungu kona mapua inakaa hivi ng'ombe. Watu wanajaa kuona mzungu na kwaya. Wanaangalia mzungu analeta ujumbe. Waacheni kututisha, mnatutisha. Na tukimaliza hii makambi tunakujia Wanyarwanda, mtu tunawakujia mahali wako. Tulimaliza na Davidian, tunakuja kwenu. Na ni nini wanatafutanga kwa mikusanyiko ambayo tunaweka? Si waende nomino huko. Mbona ni sisi tunafuata? Niliuliza kiongozi wa Davidian, rafiki yangu hapa, tumehubiri naye miaka nyingi, akaenda na nilimuuliza kwa simu wakati walikuwa wanaenda kwa makanisa ya Meru. Nauliza rafiki yangu, shida ni gani? Mimi mwae niona nikifuatana na Davidian, najua hamuna ukweli, mbona mnatufuata? Nikamuuliza, ni box speaker hamuna, tuwachangieni mkafanye mikutano. Ndio saa hizi saa ya kuhubiri nje, saa hii ni kufanya kazi Israeli.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupatia ili kwamba wale ambao wameamini na wamekubali ujumbe huu waelekee katika ubatizo. Katika Biblia tumeona wiki nzima kabla sijaomba ya kwamba Mungu anawatafuta watu wake warejee katika misingi ya imani walio nayo. Imekuwa ni kawaida, maana Mungu hawawachi watu katika kutapatapa. Mungu anawaita watu siku zote katika kila kizazi warejee kusimamisha misingi na wafanye kazi hiyo kwa nguvu na bidii zao, huku wakiwa na nia ya kufanya hiyo kazi. Na tumeona katika kitabu cha Ezra sura ya 6, mwalimu wangu, aya ya 14, ya kwamba Ezra walipotoka katika nchi ya uhamisho, nchi ya Babiloni, waliweza kuweka misingi vile ambavyo Mungu aliwaongoza. Maana Mungu alipeana mwelekeo. Wale wamekuwa hapa tangia siku ya kwanza, tumeona ya kwamba Ezra anapewa amri tatu ili kwamba msingi uweze kuanzishwa rasmi baada ya kutoka katika nchi ya Babeli. Inamaanisha wale wanatoka Babeli lazima wakubaliane na amri hizi tatu, yaani ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu, ili misingi yao iweze kusimama. Soma andiko.
Nao wazee wa Wayahudi wakajenga wakafanikiwa.
Na tukajua ya kwamba wazee ndio walijenga, wakafanyeje?
Wakafanikiwa.
Hakuna mahali vijana walijenga, maana siku zote wataharibu. Unajua vijana wanaleta vitu mpya. Ningependa sijui kama hiyo, oh, chati inaonekana. Unaona, siku zote vijana wataleta mambo
mpya.
Unaona? Na maandiko yanasema basi wazee wakajenga, alafu na wakafanikiwa
wakafanikiwa kwa msaada wa kuhubiri kwao Hagai nabii na Zakaria mwana wa Ido.
Ndio.
Wakajenga wakaimaliza kazi yao.
Maandiko yanasema wakajenga na wakamaliza kazi yao
kwa maagizo ya Mungu wa Israeli.
Ndio.
Na kwa amri ya Koreshi.
Amri ya kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza, wale ambao tulikuwa hapa wiki nzima, tumeona ya kwamba kutoka 1798 Wakati watu wa Mungu wanatoka katika Babeli, wanapewa amri ya kwanza, yani ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14:6, ambayo sisi sote tunaamini. Kama umetoka makanisa ya Jumapili, kama umetoka makanisa ambayo sio ya Kisabato, lazima uweze kuelewa kwamba kuna ujumbe wa kwanza ambayo ni amri ya kwanza, ujumbe wa malaika wa kwanza, Ufunuo 14:6. Endelea.
Na Dario
Dario pia akatoa amri, ujumbe wa malaika wa pili, Ufunuo 14 aya yake ni ya 8, ambayo inatangaza Babylon is fallen. Watu wanakusanywa pamoja kujenga misingi, kwa sababu Babeli imeanguka. Hakuna Mungu anajenga misingi akiwa Babeli. Mungu hajawahi kujenga msingi wa Babylon ama confusion. Bado sijaomba, maana yake sijaanza. Nafanya recap. Recap maana yake najaribu kusaidia watu ambao wamekuja kufunga makambi waelewe tulisema nini. Hiyo ndio najaribu kufanya. Alafu niwaambie makambi hiyo ingine wakuje. Tuwafanye nini?
Wakuje.
Geukia mwenzako mwambie makambi hiyo ingine ukuje. Hii tumekusamea. Na maandiko yanasema Ezra akapewa amri nyingine. Maliza tuombe.
Na Artashasta mfalme wa Uajemi.
Artashasta pia akatoa amri ya tatu, Revelation 14 verse 9. Mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa, atapokea alama ya mnyama. Hiyo ni amri ya tatu. Wakaanza kuweka misingi baada ya amri ngapi?
Tatu.
Hizi amri tatu hatuwezi kuondokea. Inaitwa the foundation of our faith. Na amri hizi tatu maana yake ujumbe wa malaika watatu, Mungu akaziweka kwenye chati zetu mbili. Akaweka amri ya kwanza na ya pili kwenye chati ya kwanza, na akaweka amri ya tatu katika chati ya pili, 1843 chart na 1850 chart. Hizo zinaitwa Habakkuk's two tables. Hizo ni mbao mbili alizopewa Musa aliposhuka mlimani, alipopanda pale siku 46. Siku 46, lakini watu wa Mungu inawachukua miaka 46 kuanzia 1798 mpaka 1844 wanapewa Habakkuk two tables. Mimi sijaanza kuhubiri. I have entitled this presentation, nimeipatia jina hii, Remaining Firm on the Platform of Truth. Kamata hiyo, kusalia imara katika msingi wa kweli. Leo tuko mwaka wa 2024. Nataka niombe. Kuna watu wengi ambao hawajaelewa hii wiki yote tumesema kitu gani, lakini sasa nataka kuweka msingi kuonyesha ya kwamba lazima uchague kukaa katika hiyo platform ambayo Mungu amefunua. Lazima uchague. You must make a decided decision to remain on the platform. Na kama hutafanya hivyo, maana yake utapotea. Utapotea, tunaomba. Utapotea. Baba wa mbinguni, tunakushukuru sana, jina lako litukuzwe. Asante umetujalia nafasi ya kuzungumzia mambo haya baada ya kupata chakula cha mchana, ili kusiwe na yeyote atakayesinzia kwa kusema ya kwamba hatujakula. Maliza mhubiri. Tujalie neema ya kufundisha kulingana na mapenzi yako, mapenzi yako yatimizwe kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Watu wanapotoka Babeli wako na nia ya kufanya kazi. Msingi unapowekwa wanakuwa na nia ya kufanya kazi. Hiyo ni Biblia. Na amri ya nne inapeanwa wakati wa Nehemia. Wale wanasoma kitabu cha Ezra na Nehemia watajua kuna amri tatu wakati wa Ezra na kuna amri ya mwisho wakati wa Nehemia. Wakati mfalme anamuona Nehemia ako na huzuni, namwambia shida ni gani? Nyumba ya Mungu haijamalizwa. Kwa hivyo Nehemia anasimamia ujumbe wa malaika yule wa nne, Revelation 18. Nehemia. Wapendwa, nataka tusome Nehemia sura yake ya 4. Nehemia chapter 4. Nehemia chapter 4. Anzia mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni wa 5. Inasemaje?
Inasema hivi, 6 inasema, basi tukaujenga ukuta,
Anzia 6. Sikia huyo. Walikuwa wameweka misingi wakati wa Ezra. Nehemia anasema tukajenga ukuta.
na ukuta wote ukaungamishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo
Alafu watu walikuwa na moyo wa kutokufanya kazi.
wa kufanya kazi,
Unaona? Kumbe siku zote Mungu anapojenga foundation, anapoanza kuinua kuta, watu wanajulikana katika Biblia ya kwamba walikuwa na nia, walikuwa na moyo wa kufanya hiyo kazi. Watu walikuwa na moyo wa kufanya nini?
Wa kufanya kazi.
Endelea usikie.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu
Na Waarabu ndio waliposikia wana matengenezo, washaweka msingi, sasa wanainua kuta. Twende.
inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno.
Unaona, wameona wana matengenezo, wamezibaziba ukuta. Maadui. Maandiko yanasema maadui wakaghadhabika mno. Alafu
Wakafanya shauri wote pamoja
maadui, leo tuko 2024, wanafanya shauri wote pamoja. Endelea.
kuja kupigana Yerusalemu
Kuja kupigana na wana matengenezo Jerusalem.
na kufanya machafuko humo.
Ati nakufanya nini?
Machafuko humo.
Unajua nimetoa haya maandiko nikiwa na lengo. Wakati misingi imewekwa, watu wanapandisha ukuta. Nani wanakuja?
Maadui.
Nani wanakuja?
Maadui.
Ninyi mnadhania mko hapa kivyenu. Hapa kuna maadui na ni wengi. Ama hukujua hiyo? Wewe ulidhania kila mtu amekuja Sabato kufunga makambi. Nani alikwambia kila mtu amekuja kufunga makambi? Hapa kuna watu maadui wako hapa. Mimi sijataja mtu. Mnisikia nikitaja mtu?
Hapana.
Nani amesikia nikitaja mtu?
Hamna.
Mimi nasema kulingana na historia ya Biblia, wakati msingi umewekwa na ukuta unaanza, nani wanaingilia watu wa Mungu?
Maadui.
Endelea usikie.
Inasema hivi, bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu,
Twende. Unaona, watu wa Mungu hawashughuliki na maadui, wanaomba Bwana Mungu wao dua.
tena tukaweka walinzi, walinzi,
Ati wakaweka nani? Mnasikia wazee wa makanisa? Ati tuweke nini?
walinzi
Wanaitwa goalkeeper standby. Kuna wengine wako hapa. Unasikia, unajua sasa hii movement ya wana matengenezo, hata sasa mmekataa kubatiza kwa jina la Yesu. Sasa mnaona leo hao ni maadui. Unaweka walinzi. Walinzi wanakaa. Nehemia aliweka walinzi na hawakulala. Walinzi hawakulala. Sikia hao walinzi. Endelea usikie.
mchana na usiku,
Na tena walinzi walikuwa mchana na usiku.
kwa sababu yao ili kuwapinga,
Hey, unaona? Hiyo ndio kazi ya wazee wa makanisa. Usikae wewe ni mzee wa kanisa na wewe ni mnyonge mnyonge. Tunajua hata sijui vile ningewaambia, sasa nikawaachilia tu waseme. Wewe uliwaachilia waseme nini? Unatuelewa watu wa Mungu? Mnasikia wazee wa makanisa? Unaona, aliweka walinzi. Na hao walinzi waliwekwa ili wafanye nini? Wewe umesoma ili wafanye nini walinzi?
ili kupinga,
Kupinga. Unajua mambo ya Mungu sio ya kupingana. Oh, hao walikuwa wanawapakulia viazi na waru na wali wa kule. Si walikuwa wanawapakulia wa kule, si ndio?
kuwapinga.
Kuwapinga eh?
Naam,
Sio mambo ya Mungu. Tuache kupingana. Unajua tunawapinga. Tunawapinga. Kazi ya walinzi ni kuwapinga. Hii kazi haitaki watu wanyonge, ni kuwapinga. Kamata maiki, pinga wao mpaka waende. Davidi walivamia Mathare huko, si tuliwapinga Kwani wamerudi huko?
kabisa. Hapana,
Unaona matatizo? Ukiwaambia wekeni mikutano, muweke mikutano, muhubirie watu nje. Unajua kazi yetu iko kwa Mother Church, Mother walikosea njia. Kwani huko ni Mother Church? Hawajui mahali Mother Church ipo. Kwa nini mahali msingi umewekwa na ukuta unapanda ndio wanakuja kuvamia? Nehemia anasema aliweka walinzi. Na hii makanisa yetu yote tumefungua, lazima tu identify walinzi wale hawalali, ili tuwaweke pale waanze kuangalia. Leo kuna watu wanakwenda kubatizwa. Wewe unataka kuniambia bila walinzi hawa wanabatizwa leo tutawapata mwaka ujao?
hapana.
Tutawapata?
Si lazima tuwe na walinzi. Nehemia akasema niliweka walinzi ili wapinge watu ambao watakuja kujiingiza, kuondoa watu katika platform of truth. Nilisikia mama mwingine hapa, rafiki yetu amesema huko Karatina anataka kanisa na kwingine watu wanatuita, mwingine anatuambia pale watumishi na nyuki ako hapo. Unajua hayo makanisa hatuwezi kuhubiri tu ya wache, lazima tuache walinzi, watchmen. Na ni katika makambi kama haya ndio tunaweza kutambua walinzi. Unasoma, unaelewa, ukienda unakuwa watchman. Unajua hii makambi kuna wazee wa kanisa hata hawajafika, na ni mzee wa kanisa na hajakuja. Unajua hivyo? Unajua kuna baadhi ya wazee wa makanisa hawako kwa hii makambi. Kwa hivyo chochote ambacho tumesema hapa atakuwa mlinzi kivipi? Ende Makao ametufundisha kwamba qualification ya mzee wa kanisa awe ni mwenye kujua kufundisha. Samahani, huwa ninaongea hivi, mtanielewa? Inaitwa holy indignation. Niko na hasira ya kiungu. Hiyo ni Desire of Ages 3:10. Niko na hasira, inaitwa divine anger, niko nayo. Watu wanaenda kubatizwa leo, si mnanielewa? Lakini si kila mwaka tunabatiza watu, lazima tuwe walinzi. Hebu endelea na hilo andiko mtumishi, tuende.
Inasema hivi, wakasema Yuda, nguvu zao kuchukua mizigo zimedhoofika, na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta.
Ndio.
Na adui zetu wakasema hawatajua wala kuona, hata tutakapokuja kati yao, na wala kuona tutakapokuja kati yao.
Ati hawatajua hata. Unajua Paulo aliona kanisa. Paulo alifanya kazi kubwa, akawekea watu msingi, akawaambia wapenzi, nilipokuwa pamoja nanyi, akawaambia, si ndio? Niliwaandikia haya kuhusu wokovu ulio wetu sisi zote, na niliwaandikia ili niwaonye ya kwamba muishindanie imani waliokadhibiwa watakatifu mara moja tu. Unaona? Kwa hiyo watu wa Mungu ambao ni wana matengenezo lazima tujue ya kwamba sisi Mungu ametuita tuwe walinzi. Wale wanaingia katika imani wakiwa wapya tunawalinda. Na walinda. Kuna watu tumekuwa na wao katika movement hii hapa, wameondoka, wameshawishika na watu hapa hapa Kitengela na wengine. Unajua, na hawajatuita. Nilikuwa nauliza mzee mwingine, kwani walituita tukakaa kikao tukazungumza haya mambo, hawajatuita. Sasa wananyemelea wengine, wanasema unajua hawa kuna kitu hawafanyi, unaona hapa na hapa. Kama umeamua kuondokea movement, enda kwa amani. Tunaweza hata kuwaambia bye bye, maana ulichagua kuenda kisiri, mbona unarudi kwa uasi? Nehemia akaendelea kufanya kazi, akaweka walinzi. Biblia inasema katika mstari wake wa 13, maandiko yanaendelea kusema hivi,
Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadri ya jamaa zao,
akaweka watu. Unaona, endelea. Kwa kadri ya familia zao.
nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama nikaondoka,
Akawa anaangalia na anainuka. Endelea.
nikawaambia wakuu na mashehe
Akawaambia makuu na mashehe,
na watu wengine waliobaki, msiogope, mkumbukeni Bwana aliye mkuu mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu, mkawapiganie ndugu zenu.
msiogope. Rudia. Mungu ametuita tuwapiganie ndugu zetu walio wanyonge katika imani. Si kila mtu amefika mahali tuko. Mungu amekuita wewe ambaye umeelewa, pigania ndugu zako. Geukia mwenzako mwambie, piganie ndugu zako katika wana matengenezo, mpiganie. Hapa kuna watu wanaweza kushawishika haraka, si ndio? Najua ubatizo ni kwa jina. Oh, enyewe, mupiganie. Hajui. Si kila mtu hapa anajua ukweli. Kuna wale wanajua na kuna wale ambao bado wanaendelea kusoma. Wapiganieni. Pigania. Wapiganieni. Katika haya makambi kuna wale wameelewa, kuna wale hawezi kusongeshwa. Piganieni wale wanyonge. Paulo alisema inueni mikono iliyo dhaifu, miguu iliyolegeza inueni wao, msiwaachilie katika mbwa mwitu.
Nasikia watu wakitengema, wapiganieni, mnanielewa? Tuwatafuteni wale ambao wameondoka, tuwaambieni njooni kwenye zizi la Mungu. Hamwezi kutoka katika platform. Soma quotation nimekupatia mtumishi.
2SM 389.4.
Haya.
2SM 389.4 inasema hivi: wale waliopitia uzoefu huo
Hao ni wazee wa imani waliopitia uzoefu wa kuweka msingi wa imani. Soma.
wanapaswa kuwa imara kama mwamba wa kanuni ambazo zimetufanya kuwa Adventista.
Biblia inasema tuwe imara kama mwamba katika kanuni ambazo zimetufanya sisi kuwa Waadventista wa Sabato. Endelea.
Wanapaswa kuwa watendakazi pamoja na Mungu, wakifunga ushuhuda na kutia muhuri sheria miongoni mwa wanafunzi wake.
Ndio. Endelea.
Wale walioshiriki katika kusimamisha kazi yetu
Sikiliza, umesikia hiyo? Wale walioshiriki katika kusimamisha kazi yetu
juu ya msingi wa kweli wa Biblia,
juu ya msingi wa kweli wa Biblia.
wale wanaojua alama za njia ambazo zimeonyesha njia iliyo sawa,
Msiwache watu waingie kwa kichaka na hawana compass. Maandiko yanasema kuna wale waliweka alama ya mipaka ya njia. Soma.
wanapaswa kuonwa kuwa wafanyikazi wa thamani zaidi
Unaona, wanafaa kuonekana kuwa wafanyikazi wa thamani zaidi.
zaidi.
Wale wanajua roadmap hawatatuingiza kwa kichaka. Mnasikia wazee wa makanisa? Wafanyikazi ni wale ambao wanajua roadmap. Watu wengine wanatuangalia nyuma, tufuate huyu maana anajua kweli, tunajua Kenya naamini.
Wanaweza kusema kutokana na uzoefu wa kibinafsi, wanaweza kusema kutokana na uzoefu wa kibinafsi
Ati nini? Tunaweza kusimama na kuzungumza kwa ujasiri, maana tuko na uzoefu wa kibinafsi.
kuhusu kweli walizokabidhiwa. Watu hao hawapaswi kuruhusu imani yao ibadilishwe
Unaona, wale ambao wamesimama katika platform of truth hawafai kuruhusu imani yao ibadilishwe.
na kuwa ukafiri, na kuwa ukafiri.
Ati na nini? Umekamata hiyo point? Hawafai kuruhusu imani yao ibadilishwe. Inamaanisha tukimaliza haya makambi, chochote ambacho umesikia, the foundational truth, haifai uruhusu imani yako ibadilishwe. Nimekwambia kuna wana matengenezo wengi Kenya peke yake ni wengi. Takutana na wengine wanasema, mwingine nimekuambia hapa juzi tukiangalia mitandao, mwingine tumekuwa na yeye hapa, sasa sijamwambia yeye makao na ni rafiki yake, sijamwambia, nangojea makambi ishe ndio nimpige shock. Tumekuwa na yeye hapa mmoja, saa hii anaongea kwa mitandao. Unajua zaka, unajua kila mtu ni Mlawi. Sasa zaka inakulwa na watu wote, sabato tupige ugali tukule. Na ako na watu nyuma yake. Enyewe. Akawapo. Alafu namtolea roho ya unabii, nasema hivi. Nasema unajua si kila kitu kwa roho ya unabii tunaamini. Yule ameenda na upepo huyo. Tukiangalia na macho ashaenda. Wewe unadhania huyo atarudi lini? Unaona akili? Unaona kuna mtu sahihi nitakwambia jina lake baadaye, nisimtaje kwa hiyo. Hata akinifuatilia ashajua ni yeye naongea kuhusu. Unaona? Kuna watu watabebwa na mafundisho ya Wanyarwanda wako huku huku. Hata hapa wanaweza kuwa wamekaa Wanyarwanda wako na hapa tu.
Kwa kona kona.
Ni wako. Nasikia saa hizi saa ya kujenga, sijui saa hatufai kufanya registration ya kanisa, sijui nini, hatufai kupata stakabadhi, sijui nini. Ala. Unasikia? Unajua Pasaka nini? Nana, ngwa, wewe. Mumewasikia? Unaona Nehemia anasema ameweka mawatchman. Na tukimaliza hii makambi tunakujia Wanyarwanda mtu. Tunawakujia mahali wako. Tulimaliza na Davidian, tunakuja kwenu. Na ni nini wanatafutanga kwa mikusanyiko ambayo tunaweka? Si waende nomino huko. Mbona ni sisi tunafuata? Niliuliza kiongozi wa Davidian, rafiki yangu hapa, tumehubiri naye miaka nyingi. Akaenda na nilimuuliza kwa simu wakati walikuwa wanaenda kwa makanisa ya Meru. Nauliza rafiki yangu, shida ni gani? Mimi umewahi niona nikifuatana na Davidian? Najua hamuna ukweli, mbona mnatufuata? Nikamuuliza, ni box speaker hamuna, tuwachangieni mkafanye mikutano.
Ndio saa hizi saa ya kuhubiri nje, saa hii ni kufanya kazi Israeli.
Bado inasema hivi, hawatakiwi kuruhusu bendera ya malaika watatu kuondolewa mkononi mwao.
Teremka na quotation. Ehe. Ndio. Haiwapaswi kuruhusiwa kuondoa bendera ya malaika wangapi?
Watatu mwao.
Kutoka mkononi mwa Mungu. Wana wengine tulikuwa na wao wakakaa kutupima, wamehubiri na sisi. Waliruhusu bendera itolewe mikononi mwao, wakarudi kwa misalaba. Leo hivyo wamebatizwa ni wahubiri, wametumwa hata makambi. Nomino wametumwa makambi na tuwahubiri, tumehubiri. Wewe dunia inaisha. Tumehubiri na yeye ujumbe huu. Mtu ametoka katika ukweli. Sasa umeachana na ukweli. Ni kitu gani unaenda kuhubiria watu wa nomino? Hata akili yako itakuhukumu. Uachane na movement zaidi. Sieri ukae kwa nyumba kuliko kwenda nomino. Hata shetani atakushangaa. Ala, anarudi. Wewe, hii vitu yote tunasema hapa, mimi siku moja tinarudi nomino. Shetani cheka kweli. Atanicheka. Mwiona shetani anacheka watu. Yaani umefanya makosa ya ajabu, unabatizwa. Unarudi nomino kuomba msamaha. Ati poleni, hata nilikuwa ninasema uongo, sikuwa ninajua, nilikuwa ni kama mimi mwenda wazimu, poleni, nimerudi wazee wa kanisa, pasta nibatize tena, nimeamua kutii. Umerukwa akili. Na ndio wamefanya wengi. Tumebaki wachache tulianza. Na hata saa hii, wacha nimalize na nyinyi kwanza. Enda kitabu, maliza hiyo quotation. Tumalize na watu hapa.
Inasema hivi, wanapaswa kushikilia mwanzo wa imani yao,
Soma. Tunapaswa kukamata na kushikilia mwanzo wa imani yetu Endelea.
kwa udhabiti hadi mwisho. Bwana ametangaza kwamba,
Sikiliza. Bwana ni mhubiri ametangaza.
Ni Bwana ametangaza kwamba,
Soma vizuri, yule pastor mrefu.
Bwana ametangaza kwamba, Bwana ametangaza kwamba,
Mutisi ametangaza. Pastor Boniface ndiye ametangaza.
Bwana ametangaza kwamba historia wakati uliopita itasomwa tunapoingia kwenye kazi ya kufunga.
Nini? Kwa hiyo wana matengenezo kipindi cha mwisho lazima wajue historia yao. We must understand our history. Kama Stefano. Stefano alianza historia. Alianza kabla apigwe mawe mwana matengenezo, alianza kuwasomea historia yao. Waadventista wa Sabato wakakasirika, wakampiga mawe Hiyo ni Matendo ya Mitume sura ya 7.
kabisa.
Si aliwasomea historia yao mahali wametoka, akawaonyesha yote.
Yote kabisa.
Alipomaliza wakasema hatutaki hiyo historia, sisi tunaitwa New Organization, na wakampiga mawe, wakamalizana naye cash cash. Hawakutaka kusikia historia yao. Maandiko yanasema Bwana amesema historia ya watu wa Mungu itarudiwa. Wakati wa kufunga historia ya dunia inamaanisha ni wewe na mimi ndio tunafaa kusoma historia yetu, tuirudie na tufundishe. Na ndio ilikuwa mada ya makambi haya. Inaitwa Rebuilding the Destroyed Foundations 1840 to 1844. Soma tumalize.
Kila ukweli ambao ametoa kwa siku hizi,
Mungu anasema kila ukweli ambao ameutoa yeye mwenyewe kwa sababu ya siku hizi za mwisho
unapaswa kutangaza kwa ulimwengu.
Twende.
Kila nguzo aliyosimamisha ni ya kuimarishwa.
Endelea.
Hatuwezi sasa kuacha msingi ambao Mungu ameweka.
Mungu anasema hatuwezi kuacha msingi ambao Mungu ameweka.
Hatuwezi sasa kuingia katika shirika lolote jipya.
Unasikia hiyo? Hatuwezi kuacha msingi na hatuwezi kuingia katika shirika jipya. Kwa nini?
Kwa maana hilo ingemaanisha uasi kutoka kwa ukweli.
Unajua kuna wanamatengenezo wengi wametoka katika msingi. Unajua hiyo? Mnajua hiyo? Wanadai ni wana matengenezo lakini hawako kwa misingi, Wako kwa shirika ingine jipya, wamekataa misingi ya imani hii.
Kwa misingi.
Wamekataa. Najua hiyo 2520 mama mwingine, kuna mama alikuwa anatembea na mila, huyo mama ndio hamjawasikia? Na leo wanasema wanawake hawafai kusimama kwa mapulpiti. Mmewasikia wana matengenezo? Mmewasikia? Ninawauliza, mmesikia wana matengenezo leo wanafundisha, wanasema wanawake wasionekane kwa madhabahu. Mmewapata? Mmesikia hiyo? Kwa hiyo mwanamke, kwa hiyo makanisa yao ya wana matengenezo hasimami mbele. Yeye kazi yake ni kukaa kwa kona kama msikiti ya Waislamu wako na huko. Na ni wana matengenezo. Tuko na wao wanadai ni wana matengenezo. Wameingia katika mafundisho potofu.
Na watakuja kushawishi wengine. Unajua hata hiyo movement yenu wanawake huwa wanahubiri. Unajua Paulo alisema wanawake simuende Mokorino mara moja. Enda kanisa ya Mokorino. Na nikikutolea ndiko wanawake wanafundisha, nikikutolea utafanya hivi. Hawajatumia kitu kinaitwa Miller's rules. Every word must have its proper bearing on the subject. Hiyo ni Miller's rule number 5. Ya kwanza ya nne hawajasoma. Dada White anasema all who are preaching the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan that Father Miller adopted. 14 rules. Wameondokea. Tunaona leo wanasisitiza, unajua ubatizo ni kwa jina, ubatizo ni kwa jina, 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 walibatiza kwa jina la Yesu. Okay. Walihubiri pia kwa jina la Yesu. Sasa walihubirije? Kuangalia na neno. Nasema hivi kwa sababu kuna wana matengenezo tumekuwa na wao. Saa hii wamechukuliwa na movement ya ubatizo jina imewatoa katika imani, kwa sababu wameona wameshawishika. Imani yao ni ubatizo wa jina. Hawajui ya kwamba mitume walifanya kila jambo kwa jina la Yesu. Na wakisisitiza hivyo wanasema unajua hata ule mhubiri wa ng'ambo, ule mhubiri wa ng'ambo amesema. Oh, kumbe unafuata mhubiri wa ng'ambo, hufuati Biblia na roho nabii. Unaona matatizo? Unaona matatizo? Niko karibu kumaliza. Unaona shida? Nisomee Wakorintho. Umemaliza eh? Nasoma andiko moja tu. Sikiliza watu wa Mungu. Kuna sababu zote ya sisi kuhimiza wengine waingie katika platform. Hatufai kuondoka. Tunafaa kukaa hapo hata dunia ibadilike, tukwame hapo. That is our foundation. Paulo alipopiga piga raundi kwa makanisa alisema maneno yafuatayo. Acha nione andiko moja natafuta hapa Biblia hapa. Haya, nimeiona. Sikiliza. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, nataka nikuambie jambo ninapomalizia watu wa Mungu. Aya ni 11:18. Mimi nimesoma 1:18.
11:18 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Kwa maana kwanza mkutanikapo
Paulo anapofika kanisani anasema mkutanikapo
kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu.
kuna faraka kwenu, Unaona? Paulo anasema kwa nini kuna uzushi miongoni mwenu? Na tumeamini pamoja, tumekuwa pamoja. Wewe unaona nini naleta uzushi katikati ya watu wa Mungu? Nini naleta? Warumi, si ndio? Nini naleta uzushi na mafarakano nini? Angalia Warumi 16:17, angalia
16:17 Warumi inasema hivi:
Warumi 16:17 inasema, ndugu zangu ninawasihi,
ndugu zangu nawasihi, waangalieni wale wafanyao fitina,
waangalieni wale wanaofanya fitina.
fitina
Endelea.
na mambo ya kukwaza kinyume cha mafundisho mliojifunza,
Umeona? Kwa hivyo hata wakati wa Paulo kuna watu walikuwa wanaleta fitina kinyume cha mafundisho waliosikia.
waliosikia.
Ndio. Hiyo ni lazima inakuwa. Neno Nehemia aliweka walinzi, kwa maana kuna watu walikuwa wanaingia kuleta uzushi na fitina. Hiyo ndio maandiko yanavyosema. Kuna watu walikuwa wanaleta uzushi, walikuwa wanaleta fitina miongoni mwa watu wa Mungu. Nataka nimalize. Angalia hata hapa miongoni mwetu kuna watu wamekuja. Mimi nakwambia ukweli, haya. Saa hizi watu wanachukuliwa na mafundisho. Na ndio tukasema hapa wiki mzima tukae katika hii platform. Ni nini kinaleta uzushi miongoni mwa watu wa Mungu? Saa hizi ni mafundisho. Na kama kutatokea na kitu ambacho hakijaeleweka, si watu wanaitana wanasoma, si tuko hapa wote. Watu wanaitana wanakaa chini wanaangalia hilo saa, si ndio? Kuliko jambo lianze kufundishwa. Unasikia oh, kuna kanisa fulani hata kuna kitu inaendelea inafundishwa. Hiyo inaleta fitina na uzushi. Kwa hivyo kama wazee wa kanisa inatupasa kuwa walinzi. Kama kuna jambo ambalo unaona litaleta shida kwa kanisa, unatafuta watumishi. Maandiko yanasema watafuteni wale ambao waliwafundisha hayo mambo, wale mulisikia kutoka kwao, waiteni wao. Ndio mzee? Si ndio? Si tumewafundisha hapa.
Kama kuna kitu ambacho kitaonekana hakieleweki, waiteni hao. Hata wakati wa Paulo na ukina nani wengine mitume waliitana, council iliitana kule Jerusalem, wakakaa wakaona jambo hilo, si ndio? Ndio mzee. Kwa hivyo Wanyarwanda wasitusumbue. Mnajua saa hii tunafanya ibada kwa manyumba nao nyumba zao ziko wapi? Kenya ama Rwanda? Si wangetuonyesha kwanza huko Rwanda wanafanyanga ibada wapi na kwa nini wamekuja kwetu? Haya, sasa ninamaliza ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mmenielewa mpaka hapo? Kuna watu wanaingia katika imani mara ya kwanza leo na watakubali kubatizwa maana wamesikia kweli. Wengine wametoka makanisa ya Jumapili, wengine wametoka nominal. Na nimesikia jamaa mmoja anatembea na kunguru hapa, hata ndio namuona na huko. Nimeshangaa sana. Unaona watu wa Mungu. Kwa hiyo leo kuna watu wanaamua sisi tunaingia, tunataka kutembea katika misingi, platform. Maandiko yanasema msiondoe alama ya mipaka walioweka baba zenu.
Baba zenu.
Haya, nisomee andiko la mwisho. Ndio hii. Nilikuwa ninasahau. Wo, unajua kuna kitu nilikuwa naangalia hapa. Enda Chronicles. Unajua kuna kitu maandiko yanasema wazee ndio walijenga ama vijana. Musa simama. Si wewe ni mzee? Hawa kuheshimu. Mzee ndiye anajenga. Vijana kaa kando, angalieni vile mnajenga. Hawa wako na experience katika ujenzi wako nayo. Kwa vijana wale wanakuja majenzi, new conference hizi, ma conference na masaluti na manini hizi. Uongo hiyo. Hii vitu tunaangalia leo, Waadventista wa leo ni bandia, uongo. Wazee wa imani ndio wako na msingi. Ndio maana Ezra anasema wazee ndio walijenga. Nataka nisome andiko la mwisho niombe. First Kings chapter 12, haikuwa Samueli. First Kings chapter 12. Nifika hapo eh?
Naam.
Aya, soma mstari wake ni wa 6 ikiendelea, alafu tuombe.
Inasema hivi,
Majenzi hao, soma usikie.
Mfalme Rehoboamu akataka shauri kwa wazee, akataka shauri kwa wazee, naam, waliokuwa wakisimama mbele ya Suleimani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa?
Ati kama akataka, Ndio. Ndio. Akasema, nyinyi wazee wa imani, nipatieni mashauri ili nijibu hawa watu wanaotusumbua.
Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima.
Ndio. Twende mstari wa 8.
Lakini akaliacha shauri lile la wazee
Akaachana na mashauri ya alafu
wazee waliompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye
Unaona huyo jamani kama atafaulu? Atafaulu? Ati aliacha mashauri ya akaenda kuchukua mashauri ya wakamwahi, ingia kwa shida ile ya hiyo ndio inafanyika saa hii.
wazee vijana.
Tukiacha mashauri ya wazee, the founding fathers of our faith, tufuatane na vijana hawa wanaitwa majenzi hao. Unaona hii mashauri ya ukiingia hapa mashauri tumetupa mbao, maana vijana wamekuja juzi baada ya Joshua kufa. Israeli walikuwa wanatembea jangwani, si tuliona wiki mzima, tuliona Joshua alizikwa, kizazi cha wazee kikakufa, alafu kikainuka kizazi cha majenzi vijana. Sema oe vijana, oe oe, tubadilishe. Ndio wakatoa, wakaanza kurekebisha. Dada White akaonyeshwa na aliona watu wanakaribia msingi, wakaanza kukagua kagua waone kama marekebisho yanaweza kufanywa, wakaingia wakaanza kuondoa pole pole, wakatoa, wanafanya rearrangement, alafu wanasema hiyo hiyo ndio mzuri. Ndio hawa kama Gen Z navaa kofia kama imeangalia na nyuma. Hamjaona wakirapu kwa YouTube na kwa Facebook ati DJ Case na amevaa manguo za Pathfinder. Hamjaona majenzi na makofia? Mmewaona eh? Ndio hawa na wazee wao wale vijana walioanzisha hiyo movement hawana hata adabu. Yasema unajua tunaabudu Mungu. Mnaabudu Mungu gani? Ndio hawa wameharibu imani kabisa. Kwa hiyo makanisa ya Jumapili haina kweli. Kanisa la Waadventista wa Sabato pia limeanzishwa na majenzi, hawana ukweli. Ndio unaona Early Writings inamaliza ikisema usisome, funga kila kitu. I saw that God has honest children among the Nominal Adventists and the fallen Si ndio?
churches.
And before the loud cry of the third angel, si ndio? Anamaliza akisema nini? Anasema nini? Anasema nini? Ministers and the people will be called out of these churches, si ndio? Akimaliza pale mwisho, to take their stand with the Na anasema pale katikati hapo ndio kuna meat, anasema Satan knows, si ndio?
remnant.
Satan knows this and Before the close of probation, he arouses an excitement in these churches that have rejected the truth.
before.
Ndio? So that those who have rejected the truth may still believe that God is working with them. Hujaona wakiweka makambi zao kwa mitandao, ati makambi yetu ni kubwa, oh, kwaya ya Tanzania, oh, kumbe unaenda makambi juu ya kwaya. Oh, ni kwaya. Naona wengine wanapiga mapicha ati kumejaa watu wamekuja kuona kwaya. Ati wamekuja kuona nini?
Kwaya.
Tunajua tuko na mhubiri ametoka ng'ambo, a white man. We are able to import preachers. Unasikia vile wanajigonga vifua? Tunaweza kuimport mzungu kona mapua inakaa hivi ng'ombe. Watu wanajaa kuona mzungu na kwaya. Wanaangalia mzungu analeta ujumbe. Waacheni kututisha, mnatutisha. Acheni kutisha watu. Waadventista si kwaya na mzungu. Ambia rafiki yako mwenye amekaa na wewe, Uadventista wa Sabato si kwaya na mzungu. Uadventista ni misingi ya imani yao. Tuko pamoja? Wale wanaenda kubatizwa, inukeni. Kama uko hapo unaenda kubatizwa, inuka kwa haraka. Inuka kwa haraka. Wewe umeamini ujumbe huu na unasema mimi naenda kubatizwa leo, kuja hapa mbele watu watuone. Kuja haraka. Acheni kutisha watu. Uadventista wa Sabato si kwaya. Kwaya yenyewe ni watu hata kukula ni shida. Weka hapo, weka vizuri mzee. Hii umesema wewe, mimi naenda kubatizwa leo, nimeamua kubatizwa. Kuja usimame hapa. Na kama uko hapa na wewe umepotozwa na mafundisho, ulikuwa karibu unapotea na umeona ukweli, kuja hapa. Pengine ulibatizwa ubatizo za uongo uongo na huko. Pia kwambia unajua ubatizo. Kuja hata wewe hapa, umenusurika kwa meno ya simba, kuja usimame hapa. Hata wewe karibu utafunwe ukiwa hai. Kuja usimame hapa. Wote ambao wamenusurika kwa meno ya simba, kuja usimame hapa. Hii ni jeshi kubwa. Songeni tu watumishi. Songeni tu pande hii. Wewe unaenda kubatizwa leo. Si unaona jeshi ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule amebaki. Hata kama uko hapa na Davidia na unasema huko hakuna ukweli na umefika leo na unataka tukubatize, kuja kwa haraka. Ulidanganywa Victor Houteff ndiyo malaika wa nne 1930. Platform inatuonyesha malaika wa nne anakuja 2001. Nilifinya mwingine kwa kona na hiyo. Toa quotation. Give us a direct quotation of the fulfillment of Revelation 18. Nilimfinya, unajua tukisema nipatie quotation. Unajua sasa quotation na tuchukue hapana quotation. Nilimfinya. Mimi nikamtolea live sketches for 11.5. Dada White anasema direct, hata kabla hatujaingia kwa direct. Nikamsomea when the towers fall, the words of Revelation 18 1 2 4 3 will be. Nikamuuliza Houteff amekuja 1930, ndio? Which towers fell in New York? Ndio Houteff wakuja 1930. Unajua wewe kuja tukubatize. Kama uko hapa kuja. Kuna mwingine kuja, tunataka kubatiza watu. Kuna mwingine amebaki? Kuna mwingine amebaki. Watu wa Mungu, tunataka kubatiza watu leo, tunaenda kubatiza. Hao wote wanakwenda ubatizo watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule amebaki, mtumishi makao. Kuna yule amebaki. Kuna yule amebaki. Angalia kando yako, kuna angalia, muulize wewe. Hebu tufanyie hii kazi. Geukia mwenye umekaa naye. Muulize wewe unashiriki kanisa gani? Hebu muulize. Amekwambia yeye ni wa wapi? Kama aseme ujue ni mpelelezi, ndio hao tulikuwa tunasema hapa.
Angalia vizuri. Muulize umetokea kanisa gani ya wana matengenezo Kenya? Amekwambia. Muulize wewe umebatizwa katika imani gani? Muulize. Kuna watu waulizani, ninawaona. Asante mtumishi Makao, nafikiri tutatumia dakika kidogo tu tuombe, alafu asante.
Bwana angali anaitana na huwa anaitana na Ufunuo 18 na fungu la kwanza. Hebu soma pale kidogo. Unajua watu wa Mungu wataitwa. Watafanya nini? Wataitwa, lazima waweze kuitwa, maana saa ya kuita ikifika lazima waitwe. Soma Ufunuo 18 na fungu la kwanza tu, niongee neno moja alafu niimalize.
Inasema hivi: baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangaza kwa utukufu wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani, na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza, kwa kuwa mataifa yote yamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake.
Ndio. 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 4.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake.
Ndio. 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 Sauti ya Mungu inaanza kuitana. Inasema tokeni kwake enyi watu wa nani? Msishiriki dhambi zake, maana dhambi zake zimefika hata mbingu. Jioni ya leo Mungu ameanza kuitana. Huenda umesikia sauti hii kutoka uingie makambi hii, na umesikia sauti ya Mungu imeanza kuitana, toka polepole uje hapa kwa sababu ya maombi. Bwana anaitana sasa na ameanza kuitana, na sauti hii huenda utaisikia tena na imeanza kuitana. Ni nani ambao angependa ubatizo na hakubeba nguo za kubadilisha? Hebu nione mkono juu. Kuna mtu angependa ubatizo lakini nguo za kubadilisha hakubeba. Ako wapi? Kama uko hapo, njoo polepole ukae karibu tukushughulikie nguo. Kuna mtu kama huyo ambao amesikia sauti ya Mungu inaitana na hakuwa na nguo za kubadilisha, lakini ameamua tumshughulikie nguo, alafu aulizwe maswali mawili matatu, baadaye ajiandae kwa ubatizo. Bwana asifiwe. Kuna mtu kama huyo yuko hapa ndani na amesikia sauti ya Mungu inaitana, au wasimame waende kwenye ile katika kona moja pale tu tuwashughulikie. Hao wasimame kwenye hii kona waongee na mzee mchungaji. Tutaongea na hawa, baada ya kuongea na wao tuone ni vipi tutawafanya. Kama sauti hii umeisikia, songa polepole kwenye kona hii. Bwana atukuzwe, Bwana atukuzwe. Endeni kwa haraka katika kona hii. Kuna mtu ambaye amesikia sauti ya Mungu na anataka kusimama katika kweli. Anataka kusimama katika kweli. Na kuna mtu kama huo amesikia sauti ikiitana na amesikia nafasi hii ni ya pekee, aweze kusimama katika kweli, aanze kutembea katika misingi ya Mungu na kutembea katika ukweli wa Mungu. Mtu kama huyo, kama uko hapa, hebu inua mkono wako juu nikuone. Mtu kama huyo ambaye amesikia sauti inaitana na angependa aanze kuandaliwa, hebu inua mkono wako mahali ulipo pole pole niweze kukuona. Bwana atukuzwe, Bwana atukuzwe. Simama na miguu yako miwili. Simama na miguu yako. Mtu kama huyo na amesikia sauti ya Mungu ikinena na angependa asimame na kikundi hiki aanze kujifunza Biblia nacho. Simama mahali ulipo. Mkono juu kama umesikia sauti pole pole ikinena na ungependa upate mafundisho pole pole, tukuunganishe na wale wengine ambao mahali wanakutana, muunganisho pamoja. Ni nani angesikia sauti kama hii na angependa kuungana na wale wengine? Bwana atukuzwe. Kunaye mwingine kama hawa ambao wanapenda kuingia na kikundi hiki cha wana Present Truth. Mahali aliposimama tu nikuone, alafu nikuunganishe na hao wengine na uniambie area yako ni gani. Mtu kama huyo kama yuko, hebu nione mkono juu. Kama asante. Wito wa mwisho. Kuna mtu amesikia makambi hii na amesikia anataka aanze kutembea na apate nguvu kipindi hiki cha mwisho cha kusimama katika misingi ulio wa kweli.
Kuna mtu kama huyo? Wale nataka wajitenge pale kando. One, two. Kuna mwingine? Hebu mjitengeni pale kando, nitawatumia mzee ambaye atakaoongea nanyi. Endeni polepole, kama sauti hiyo umeisikia, niite mwito mwingine. Niite mwito mwingine. Songeni pale kwenye ile kona, kama sauti hii umeisikia na ungependa tu ujiunganishe na hao watumishi. Kuna mtu wa pekee ningependa niite sasa wa mwisho. Ni nani angependa kusimama na wana wa Mungu wana matengenezo, tuanze safari ya imani? Asimame mahali alipo, tuwe na maombi ya pekee. Wale ambao wamesikia sauti ya Mungu ikiitana mchana wa leo na wangependa tutembee katika kweli hizi, simameni na miguu yenu, tuwe na maombi ya pekee. Tunapomaliza mkutano tuelekee kwa maombi. Simameni na miguu yenu yote miwili. Bwana awabariki. Wale ambao wamesikia sauti hii na wangependa tukifunga kambi hili, na hatujafunga maana kutakuwa na sherehe jioni, masaa haya ni ya wito, wangependa wajiunganishe wote tuwe unit pamoja, ili Bwana malaika wa mbinguni wanaporudisha ripoti mbinguni, maana huwa malaika wanachukua ripoti na kurudisha kwa nani? Kwa Baba. Wachukue majina haya waende naye kwa Baba, wafikishe wale ambao waliojiunganisha katika kweli hizi ambao tuzimenena siku ya leo. Wanapotoka hapo wasiende kuongea kinyume cha yale waliosikia katika makambi. Bwana asifiwe. Ningependa tuweze kufunga kwa maombi, alafu niweze kuita mchungaji mnene aweze kufunga kwa maombi. Mtumishi wa Mungu, nimekuita ufunge kwa maombi ili uwaweke watu wa Mungu katika mikononi mwa Mungu. Na ningependa maombi ya mwisho ifungwe na Frangu Nyango kwa sababu ya hawa wako hapa nyuma. Ombea hawa, mtumishi afunge na hawa wako nyuma.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.